Kutokana na kwamba mechi zetu za daraja la kwanza hazijakwisha, tuna mechi na Simba, tuna mechi na Yanga, lakini ratiba imegeuka na inaonyesha tunaanza moja kwa moja katika raundi ya pili, na tumeanza na Ruvu Shooting ambapo tena kesho tunacheza na Mwadui. Kwa hiyo bado tunashindwa kuelewa kwamba kwa nini tusingemaliza kwanza mechi hizi za Simba na Yanga alafu ratiba ikaenda vizuri, tukacheza tena raundi ya pili tukaingia rasmi na kama wenzetu ambavyo wameanza. Of course kama tunafahamu Simba wao wana majukumu ya kitaifa, hawapo na baadhi ya mechi zao zimesimamishwa kutokana na majukumu hayo, lakini so far ukiangalia Yanga ipo na Yanga wenyewe wanasema kwamba walileta timu B, kwa hiyo hawana tatizo la kucheza mechi ya Yanga na Azam. Sasa kwa nini tusimalize basi angalau mechi hii moja kwanza ya Yanga na Azam, alafu mechi hiyo ya Simba itafuatia hapo watapokuwa tayari kucheza, kutokana na wao wana majukumu ya kimataifa na wamepewa nafasi ya kuangalia zaidi mechi zao za kimataifa. Yanga ipo hapa tena, Yanga imerudi kabla yetu kutoka Zanzibar. Sisi baada ya kuwafunga Yanga na kuondolewa kwenye mashindano na clubs nyingine, Yanga ikawa imerudi Dar es Salaam, imekaa hapa inafanya mazoezi tu. Kwa nini sisi tulivyorudi kutoka Zanzibar tungepangiwa basi mechi na Yanga ili tumalize kwanza hiyo mechi basi, alafu tubakie kiporo kimoja, lakini tunatoka tena tunarudi tunapangiwa na Ruvu Shooting na ratiba imebadilika. Nadhani ni bora na ni busara tungemaliza kwanza raundi ya kwanza, alafu tungekuja katika raundi ya pili. Nadhani hicho nacho kilikuwa ni moja kitu ambacho kimetusumbua akilini kuona kwamba ghafla ratiba imebadilika na mechi za Simba na Yanga zimekuwepo kiporo unnecessary, especially mechi ya Yanga. Kiporo cha nini wakati Yanga ipo hapa, Azam ipo hapa? Tungemaliza mara moja alafu tukaangalia katika next round ya round ya pili. Mchezo mgumu na ni mchezo ambao unahitajika kucheza kwa discipline ya hali ya juu, kwa sababu mchezo wa mwisho kama nilivyosema katika uwanja wao Mwadui tulikwenda nao sare. Kwa hiyo this time around wanakuja Azam Complex, lazima tuweke hard kuhakikisha kwamba tunacheza na tunacheza kwa discipline ya hali ya juu ili tuweze kupata matokeo mazuri uwanjani. Sisi na Mwadui, sisi tunahitaji zaidi pointi tatu kwa maana ya tupo katika nafasi za juu na kukimbizana na wenzetu ambao wanaongoza ligi kuu Tanzania bara. Sare ya juzi haikuwa sare nzuri kwetu, kwa maana kwamba katika michezo ambayo iko usoni mwetu tunahitaji tushinde kwa kipindi hiki na si kufungwa au kwenda sare. Lakini tukiingia katika mchezo huo wa juzi ni kwamba kwa kweli uwanja wa Ruvu Shooting ni uwanja ambao haufai kabisa kuchezewa ligi kuu Tanzania bara kutokana na pichi yake ina mabonde mengi sana uwanjani. Kwa hiyo pale ni kwamba hakuna ufundi wa kisoka ambao unaweza kufanya katika uwanja wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo tuseme tu kwa mara nyingine tena, ndugu zetu wa TFF ambao ndio wanaongoza mpira waliangalia swala hili kwa umakini mkubwa sana sana, kwa maana kwamba tunaumia katika timu ambazo ziko katika renki ya juu kati ya Simba, Yanga na Azam. Azam ndio tunaumia kwa sababu tunakwenda kwenye uwanja ambao ule hauna vigezo kabisa vya kuchezewa ligi kuu Tanzania bara. Lakini wenzetu wa Simba na Yanga